Maradhi ya sukari. Mtu akiwa na maradhi ya sukari anaweza akazunguka mahospitali mbalimbali, hasa makubwa makubwa ya gharama, na mwisho wa siku akaambiwa maradhi haya hayana dawa isipokuwa utakuwa endelea kula vidonge na nini mpaka siku unakufa. Lakini kumbe dawa zipo, sema tu hujampata mwenye kujua dawa ile. Sukari inatibika, pressure inatibika na maradhi ya tezi dume. Hapa ndo nataka nizungumzie tezi dume. Tezi dume ni maradhi ambayo yanawasababisha watu wengi kufeli. Tezi dume ni maradhi ambayo yanawapata wanamume wengi kwa sababu ni maumbile ya mwanamume. Kuna watu hawajui tezi dume ni nini. Tezi dume mtu akiulizwa anajua labda ni maradhi fulani yenye kuzuka tu kwa mtu maalum au kwa uzembe wa mtu fulani labda ndio kapata maradhi hayo. Hayo sio maradhi ya uzembe. Tezi dume ni maradhi ambayo mwanamume yeyote yule akizaliwa anakuwa na kiungo hicho, maana kile ni kiungo ambacho mwanaume amekuwa ameumbiwa nacho. Na mtu haugui maradhi, haumwi tezi dume, isipokuwa tezi dume ndio inaumwa. Tezi dume ndio inakuwa na maradhi. Kwa sababu tezi dume ni kiungo ambacho kinapatikana. Unaona tumbo ile? Tumbo si unaliona ile? Chini ya tumbo kidogo hapa ukipita kitovu kuna kibofu cha mkojo. Naeleweka eh? Chini ya kibofu cha mkojo kidogo tu hapa, ukishuka kidogo tu ndo kuna nyama ya tezi dume, ambapo mkojo ili uweze kutoka lazima upite kwenye mrija ambao unapita katikati ya nyama ya tezi dume. Sasa ule mrija wa kutolea mkojo ule, haja ndogo ile, ule mrija umepita katikati ya nyama ya tezi dume, sawa sawa eh? Na mkojo uko hapa juu. Kwa hiyo mkojo unachokula, unachokunywa vinachujwa kupitia figo zote mbili, vitu vinakuja kukusanyika kwenye kibofu cha mkojo, inakaa kwa muda fulani, mwisho wa siku inatakiwa itoke katika njia ya mkojo. Lakini ile njia ya mkojo, ule mrija umepita katikati ya nyama ya tezi dume, sijui inaeleweka. Sasa tezi dume, mtu anapokuwa anasema ana tezi dume, ana ngiri, ana hernia, yote ni kitu kimoja tu hicho. Tezi dume inapokuwa imevimba na inaanza kuleta athari mtu akiwa na umri wa miaka 40 na kuendelea, profess age yake inapofikia kuanzia miaka 40 na kuendelea, ndipo inaanza kuleta madhara kwa kuvimba. Na asilimia ya watu wengi sana wa huku kusini, tumefanya utafiti, tumegundua wanamume wengi wana tatizo hilo kutokana na mazingira wanayoishi na shughuli zao wanazozifanya. Unaweza ukaenda katika mkoa mwingine tezi dume usisikie kabisa, na ukaenda katika mikoa mingine ukakuta maradhi yao ni maradhi fulani kutokana na yale maisha wanayoishi na afya, yani na pamoja na siha na nini ile hewa ambayo wanayovuta katika eneo lile na shughuli wanazozifanya pia hupelekea ile nyama ya tezi dume kufanyaje? Kuvimba. Sasa ikishavimba, sasa kwa sababu kuna ule mrija wa nyama ya tezi dume, yani ile njia imepita katikati pale ya njia ya tezi dume, mkojo unaanza kusumbua. Dalili zake sasa, ili ujue kwamba tezi dume ishavimba hapa na inaanza kuleta madhara, hata kama hujapima, dalili yake ya kwanza utaanza kuona mkojo hauendi mbele. Mkojo utakuwa unatoka lakini unadondokea hapa karibu, si kama vile zamani ukitoa mkojo ulikuwa unaenda zake mbele. Sasa unaona mkojo ukikojoa unakuwa hapa karibu ya miguu, sawa sawa eh? Hiyo ni dalili ya kwanza kukujulisha kwamba nyama ya tezi dume imefanyaje? Imevimba, na ile njia sasa imeanza kuwa nyembamba, imebanwa, mkojo unakuwa hauendi kwa pressure. Dalili yake ya kwanza. Dalili yake ya pili, mkojo unaweza kuwa unatoka kwa kukatakata. Unatoka mkojo unakata, hujamaliza unatoka tena, yani haumalizi ule mkojo kwa wakati mmoja. Unakatakata, ujue kwamba hiyo dalili ya maradhi ya tezi dume tayari ishavimba, tezi dume njia ya mkojo ishakuwa ndogo. Lakini pia madhara yake mengine husababisha mkojo unaweza ukasimama ghafla au ukakata ghafla usitoke kabisa. Na pale sasa ndipo unapoenda hospitali, wana njia ya kutoboa hapa, kutoa kwa njia ya sindano mkojo, au wakakuwekea pipe kabisa ili unakojoa kwa njia mbadala. Ile njia ya kawaida inakuwa imeziba kabisa, kwa sababu ile nyama tezi dume ishavimba sana, imepelekea ile njia ya mkojo ifanyaje? Imeziba kabisa, kwa sababu ile njia imepita katikati ya nyama ya tezi dume. Naeleweka vizuri eh? Na nimesema tezi dume ni mwanamume yeyote anakuwa nayo, sawa sawa. Ile inaanza kuleta athari na matatizo mtu akiwa na miaka 40 na kuendelea, sawa sawa eh? Na inategemea na matumizi yako. Si kila mwenye miaka 40 na kuendelea atakuwa na maradhi haya, hapana. Inategemea na jinsi unavyotumia shughuli zako unazozifanya, kazi, chakula unachokula, ndio inaweza kapelekea tezi dume ikakuletea athari kama hivyo. Lakini pia tezi dume huwa inasababisha mtu kuumwa na kiuno au nyonga, lakini tezi dume husababisha mambo ya yani sehemu zako za siri zikarudi ndani. Sawa sawa eh? Zinaweza zikawa zinafanyaje? Inarudi ndani, sawa sawa eh?
Kwa sababu hii ni elimu tunatoa, si matusi au vipi? Kama nitakuwa nakosea basi mtaniambia haya huku kwetu yazungumzwagi haya. Vitu vinarudi ndani, alafu sasa kirudi ndani inakuwa fupi sasa. Ikishakuwa fupi tena hapo ndio mtu anaweza kutafuta dawa, jamani mimi sasa hivi nimebadilika, maumbile yangu sielewi elewi na nini. Sasa hata ukienda hospitali gani kwa staili hiyo, manake haiwezi kanini ikavutwa pengine kwa njia yoyote ile, kwa sababu tayari kuna kitu kile tezi dume ndio imesababisha kile kiungo kurudi ndani, sawa sawa, eh? Lakini pia husababisha mtu kupungukiwa na nguvu za quwwatul jimaa, nguvu za safari zako za hapa na pale, safari zako za kusafiri hapa na pale. Nafikiri naongea kibalagha kidogo ili watu wazima mnielewe vizuri, na kwa sababu na chombo hiki pia ili hakikisha hata mtu akiwa anaangalia wale watoto wetu wadogo wadogo wa kisasa wale wasipate kujua moja kwa moja tunazungumzia nini, ila wewe mtu mzima utakosha nielewa, sawa sawa, eh? Zinapungua zile safari zako za kwenda wapi Newala sijui na kurudi hapa, zile safari huwa zinapungua. Kama ulikuwa una uwezo wa kwenda mara mbili kwa siku, labda mara tatu, sasa zinapungua, inabaki unakuwa unaenda mara moja, na ile mara moja itakwenda mwisho wa siku pia utakuwa unakaa tu hata wiki nzima, wiki mbili, huhitaji kwenda Newala, sijui naeleweka, eh? Na inapelekea pia hata gari zetu kuzimazima bila mpango. Umewasha gari labda unataka kwenda Newala, mara ghafla abiria kabla hajapanda ili muende zenu Newala, ile gari inaweza ikazima na isiwake tena mpaka wiki ijayo. Nafikiri mnanielewa vizuri. Kwa hiyo hii ni tatizo pia linaweza kusababishwa na swala zima la tezi dume. Hapa sasa ndipo ambapo watu wanahangaika huku na kule kwa ajili ya kutafuta dawa na zile na vile na vile. Na pia tezi dume ikishakuwa kubwa sasa, ukienda hospitali yoyote basi unafanyiwa operation, hakuna njia nyingine mbadala. Ila naomba nikufundisheni hii sadaka ni dawa gani ambayo unaweza kutumia ikatibu kabisa ile tezi dume ikanywea ikarudi katika hali ya kawaida na maisha yakaendelea. Sawa sawa, hapo ndiko nilikokusudia kusema haya, ikiwa ni sehemu yangu ya sadaka. Kwa hiyo kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa elimu amtakaye, sawa, eh? Sio wote watakuwa madaktari, eh? Na ndio maana ukitaka kujua mafundisho tunazungumzwa, tunaambiwa na watu, kuna watu watatu ni wa muhimu sana katika maisha. Watu wangapi? Watu watatu ni muhimu sana, alafu huwa ni wachache hawa watu. Mtu wa kwanza ambaye ni muhimu katika jamii ni mwalimu. Nani? Mwalimu yeyote yule, mwalimu yeyote. Mwalimu anayefundisha dini, mwalimu anayefundisha watoto wetu huko machekechea, primary pamoja na sekondari. Hawa walimu ni mtu muhimu kweli kweli, kwa sababu ukifika katika mji unaishi hakuna mwalimu eneo lilo, basi eneo hilo si pa kuishi sana, kwa sababu mtakuwa wote wajinga wajinga, hakuna wa kuwafundisha. Hivi bila mwalimu utakuwa ushajua swala wewe? Bila mwalimu utakuwa ushajua kutia udhu wewe? Bila mwalimu utajua kusimama katika nidhamu ya swala mpaka mwisho? Au utajua hapa imeandikwa hatari usikae chini ya nguzo ya umeme bila mwalimu kukufundisha? Utapata shida katika maisha yako. Unaweza ukajikuta wewe yani hata kuvuka barabara hujui, kwa hata kuvuka barabara ni elimu. Tunaambiwa tuangalie upande wa kulia, upande wa kushoto, kisha kulia ndio tuvuke, au sio? Hiyo ni elimu pia. Haya, wewe hujapitia elimu hiyo, unajivukia vupu, unagongwa, alafu anasema hajaangalia kulia, ni kosa la marehemu. Wewe ndio una makosa vile vile, na ushagongwa na ushakufa vile vile. Kwa hiyo ni hatari sana. Kwa hiyo elimu ni kitu cha msingi, mwalimu ni mtu wa muhimu sana. Na mtu wa pili ambaye ni muhimu katika jamii ni daktari. Daktari pia ni mtu muhimu sana katika jamii, kwa sababu mtu akiumwa, yani ukiwa unaenda katika sehemu alafu hamna daktari maeneo yale, sio pa kuishi, kwa sababu mkiumwa sasa, hata ukiumwa hata ule ushauri tu wa daktari huna wewe. Utaumwa na kichwa, angelikuwepo daktari angekwambia bana, kwa kichwa chako hichi kabla hujameza panado, hebu kunywa maji ya kutosha, lita moja, lita moja na nusu, kichwa kitapoa. Ni ushauri wa daktari, kwa sababu daktari kasomea elimu hiyo, anajua kichwa chako kuuma, ukinywa maji mengi kichwa kitapoa, sio? Sasa hamna daktari eneo hilo, ukiumwa utakwenda kwa nani kupata ushauri? Maanake eneo hilo si zuri la kukaa kama daktari hayupo, na ni mtu muhimu daktari. Mtu wangapi? Wa pili. Na mtu wa tatu ambaye ni muhimu katika jamii ni tajiri. Tajiri pia ni mtu wa muhimu katika mji, katika sehemu husika. Unapofika katika maeneo fulani hayupo tajiri hapo, usikae ndugu yangu, mtakuwa ni choka mbaya wote. Yaani hata kama unataka nauli, umefiwa ghafla hapa, mzazi wako ndugu yako yote amefia Mtwara huko, hakuna wa kumwazima hata hiyo 50,000 ya kwenda Mtwara, ndugu yangu, mtakufa na shida. Lazima uangalie kuna tajiri hapo ndo ukae, kwa sababu tajiri ni mtu muhimu. Ukiona shida bana niazime 50,000 nikirudi nitakurejeshea, anakuazima kwa sababu pesa anaye, sio?
Sasa kama eneo hilo hamna tajiri, wote ni choka mbaya, hakuna kumsaidia mwenzie, hiyo ni shughuli pia. Na hawa watu watatu ni watu adhimu sana, ni watu ambao hawapatikani kwa wingi. Ndio maana katika mji wanakuwa matajiri sio wengi, eh? Au sio? Katika mji mzima kijijini kwako pale tajiri anaweza kuwa mmoja au wawili au hakuna kabisa. Lakini pia katika mji walimu wanakuwa wachache, na wewe ni shahidi. Ukifika katika shule au skuli huko ukiangalia unakuta wanafunzi wanakuwa wengi kuliko walimu, sio? Walimu wanakuwa ni wachache kuliko wanafunzi. Kwa sababu gani? Hao ni watu adhimu na ni wachache. Na hata daktari wanakuwaga ni wachache katika miji kuliko wagonjwa. Wagonjwa wanakuwa ni wengi kuliko madaktari. Na ndio maana unaweza ukaandikiwa leo hapo rufaa, ukaenda hospitali ya Muhimbili ili kumuona daktari bingwa wa Muhimbili, unaweza kukaa hata mwezi mzima hujaonana naye. Kwa sababu gani? Watu ni wengi wanamsubiria yeye peke yake, sio? Yeye ndio kapewa elimu hiyo na Mwenyezi Mungu awasaidie watu. Kwa hiyo unaweza kukaa foleni mwezi mzima bado hujaenda kuonana na daktari, na lazima ukae kwa sababu uonane na daktari huyo bingwa wa meno, daktari bingwa wa mifupa, daktari bingwa wa kutibu macho. Utamsubiri huyo huyo kwa sababu wenzako walishawahi toka mwezi uliopita. Kwa hiyo lazima umsubirie kwa sababu ni mtu ambao ni mtu muhimu ambapo Mwenyezi Mungu anawachagua wachache. Kwa hiyo elimu hii ya tiba vile vile, ukiona mtu anaelezea masala ya tiba, ujue sio kwamba amekurupuka au sio kwamba yeye amesoma sana au sio kwamba yeye alikomaa kwenye taaluma hii mpaka akasoma, ni Mwenyezi Mungu anampa, sawa sawa, eh? Na ushahidi tunapata Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Nabii Ibrahim ni moja katika vipenzi wa Mwenyezi Mungu, sawa sawa, eh? Nabii Ibrahim siku moja alimuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, wewe maradhi watu wanaumwa, maradhi kwani yanatoka wapi? Allah akamwambia Ibrahim, kwani hujui maradhi yanatoka kwangu mimi? Maradhi mimi ndo nayajua, maradhi yote nayajua mimi na yanatoka kwangu mimi. Mtu akiumwa chochote lazima yametoka wapi? Maradhi yoyote. Ibrahimu akauliza, kama maradhi yanatoka kwako, je, dawa zinatoka wapi pia? Allah akamjibu, hata dawa za maradhi yenu dawa zinatoka wapi? Kwangu mimi. Ibrahimu akauliza, sasa kama maradhi yanatoka kwako, dawa zinatoka kwako, kwa nini unawashughulisha waja wako wanahangaika? Mtu akiumwa asomee udaktari, ahangaike kuna kule kutafuta dawa na nini, dawa yenyewe hajui, anabahatisha tu. Kwa nini usiseme maradhi haya dawa yake ni hii, ukatoa moja kwa moja kwenye vitabu vya dini, ili mtu akiumwa maradhi haya anachukua dawa hii? Allah akamjibu Ibrahimu akamwambia, dawa nimewafundisha elimu hizo za dawa kwa waja wangu, ili ukiumwa unamfuata mja wangu au ndugu yako ambaye nimempa elimu hii, ndio atakaye kusaidia maradhi yako hayo. Sio wote, nitawapa wale naowataka mimi hiyo elimu. Sawa sawa jamani, eh? Kwa hiyo ndio maana unaweza kukuta katika mji huu anaweza kawepo mtu hapa hajasoma wala nini, lakini alikuwa ni daktari wa kutibu maradhi ya tezi dume, alikuwa ni daktari wa kutibu wanawake ambao hawapati ujauzito, alikuwa ni daktari wa kutibu maradhi ya watu ambao wamevunjika. Leo mtu akivunjika ajali hapa, amepata ajali ya bodaboda, kulikuwa na wale watu wa zamani wanamfunga mtu, au sio? Mpaka sasa hivi wapo wale, na ndio wanaaminika wale. Unaweza ukaenda hospitali zote, mguu hujaungika, anakuja kutafuta mzee wa kienyeji kutoka sijui kijiji gani kule, mnampeleka mgonjwa wenu, anafungwa siku tatu na miti kienyeji, siku ya 4 ya 5 kanyanyuka katembea zake, daktari amekuwa ni yule tu, au sio? Hiyo elimu kapewa na nani? Hajasoma yule. Kwa hiyo daktari si kusoma sana, sijui naeleweka, eh? Ni moja kwa moja automatically Mungu humpa amtakaye, sawa sawa, eh? Jamani, naeleweka vizuri hapa? Hiyo ni elimu ambayo Mwenyezi Mungu humpa amtakaye. Kwa hiyo daktari Allah akasema nawapa waja wangu ambao nawataka. Kwa hiyo mtu kujua dawa ya maradhi fulani haitegemei elimu yake. Sawa sawa, eh? Ila kusoma ni muhimu kwa sababu unaongeza zaidi, lakini huwa haitegemei elimu yake kwa sababu Mwenyezi Mungu humpa mtakaye. Ukimwona mtu kawa daktari bingwa sio kwamba yeye kasoma sana. Allah alichagua, maana walikuwa chuoni walikuwa watu 50, akafaulu yeye peke yake. Kwa sababu gani? Mungu ndio kampa. Masomo yalikuwa ni yale yale, mwalimu ni yule yule, wanafunzi ni wale wale, lakini akatoka mmoja tu ndo akawa amefaulu. Sijui naeleweka, eh? Mungu ndio kamchagua huyo. Kwa hivyo inshallah maradhi ya tezi dume nataka nikuelekeze leo kitu cha kufanya. Chukua dawa za aina tatu. Maradhi ya tezi dume ukienda hospitali yoyote unaweza usitibiwe zaidi ya operation, na ni maradhi yanasumbua sana wanamume. Kwa hiyo jinsi ya kujitibu maradhi ya tezi dume, hernia, ngiri hiyo, pamoja na masuala ya mchafuko wa mkojo yani UTI, unatakiwa uchukue dawa za aina tatu. Dawa za aina ngapi? Tatu. Tunapotoa sadaka kama hizi, hata leo tunaondoka katika dunia, athari hizi zinaendelea kuwepo. Mtu anakaa siku moja anasikiliza, anaona kwamba nilizungumza vitu vitatu, anachukua, anajitibu, akipona, mimi hata kama nimekufa thawabu zinanifikia, kwa sababu elimu ni chochote ulichokitoa ukakiacha kama athari chenye faida. Vitu vitatu hivi, unachukua mwiba wa samaki anaitwa kasa. Kasa unamfahamu?
Kasa anakuwa kama kobe vile, anafanana kama kobe, sio? Lakini yule huwa anakaa katika maji na analiwa yule samaki. Yule unachukua mwiba wake wa katikati katika uti wake wa mgongo, alafu unachukua kiti cha pweza. Kiti cha pweza kimekaa kama nyota hivi, unachukua ile miba yake yote mitano, alafu unachukua bawa na miguu ya wale panzi wanaitwa senene. Kuna panzi wanaitwa senene kwa kule Bukoba wanapatikana wengi, wanaliwa wale. Sawa sawa eh? Unachukua ile mabawa yake na miguu yake, vile vitu vyote unatengeneza kwa mfumo wa unga kwa kuvikaanga. Unapata unga wake na unga wake ule, ili ipatikane dozi ya kutibu tezi dume na uvimbe wote katika mwili pamoja na figo zilizofeli. Utachukua kiduchu ule unga tu kwa vidole vingapi? Vidole vitatu ule unga tap. Baada ya kutengeneza, utatia kwenye kikombe cha chai na maji ya uvuguvugu, utakoroga, alafu utakunywa mara moja. Inafanya kazi ya operation hiyo dawa. Ndani ya masaa 6 inaanza kazi yake kufanya operation ya kupasua pasua ule uvimbe wote uliopo katika mwili wako. Ikiwa ni tezi dume, utaanza baada ya masaa 6 utaanza kukojoa, watu wanakojoa damu na vipande vidogo vidogo vya nyama. Kwa dawa hiyo nayekwambia, sawa eh? Nishatoa hapa Masasi alhamdulillah, na hata msikiti mmoja nilikuwepo, msikiti mkubwa hapa hapa Masasi hapa. Ukiuliza ule msikiti mkubwa wa gorofa ule, kuna bwana mmoja alikuja hapa na dawa hizo za operation ya tezi dume. Ni kweli watakueleza Waislamu wa msikiti ule hawana shaka kabisa na dawa hiyo, walitengeneza wengine, wengine niliwapatia mimi nilikuwa nayo. Lakini wamepona kabisa watu mpaka sasa hivi. Mtu alikuwa ameambiwa akafanyia operation lakini hajafanywa tena operation. Dawa ni hiyo hapo. Sawa sawa jamani eh? Hii tumetoa kama sadaka, maana leo tupo, kesho hatupo. Mtu mwingine akiwa na elimu kama hizi, basi yeye anaangalia pesa tu, hawezi kutoa elimu hii. Ukimuuliza shekhe, hapo imetumika nini na nini, utasikia subhanallah, hizi habari ni pana shekhe. Naam shekhe. Kasa, samaki kasa, mwiba samaki kasa. Alafu unapata kiti cha pweza, ile miba ile zile ncha zake zile za pembeni zinakuwa pembe tano zile, unakata vile vipande vidogo vidogo kama nchi moja moja tu cha kiti cha pweza. Alafu unapata mabawa na miguu ya panzi wanaitwa senene. Haina shaka. Sasa alafu ukishawapata wale, utengeneze mfumo wa unga. Kama una mashine yako ya kublendi, kuna mashine za kusaga dawa hizi, au huna, unaweza ukatumia njia yoyote ili mradi upate unga wake. Ule unga wa mchanganyiko ule ndio unatakiwa uchukue vidole vitatu tu kama hivi, tap, unatia kwenye maji, kikombe cha chai, maji ya vuguvugu, unakunywa mara moja. Baada ya masaa 6 inaanza operation, unakojoa damu na vipande vya nyama na vitu vya ajabu ajabu. Baada ya hapo, ndani ya wiki moja nenda hospitali kapime tezi dume, huna wala uvimbe wote hauna, wala figo ilikuwa imefeli huna tena. Hiyo ni dawa ndugu yangu, inakutibu kabisa maradhi hayo. Naeleweka vizuri eh? Na mwisho, kwa sababu ya wakati, kuna wale ambao wana matatizo ya mashaitani, mapepo, nuksi mbalimbali, na yale maradhi kama vile mtu anaumwa na kiungo, unaumwa na kichwa, unaumwa na mgongo, ganzi, mtu aloparalyze, maumivu mbalimbali ya viungo. Hiyo pia naomba nielekeze, ni aina 7 ya mafuta ambayo utachanganya aina 7 ya mafuta mchanganyiko. Mafuta haya ni haya yafuatayo, na hapa kwa sababu ninaye sample, kama kuna mtu anaumwa chochote hapa alipo, nitakuwekea kwenye mkono wako, utajipaka sehemu inayokuuma dakika 5, kwa uwezo wa Allah utakuwa umepona maradhi yako kwa uwezo wa Allah. Naeleweka eh? Hayo nitakupeni wote, maana mpo wachache tu hapa. Nitakupeni kila mmoja, nitampa kama sample. Lakini naomba nielezee kwanza dawa hizi, haya mafuta ya aina 7. Kwa nini aina 7? Unaweza kujiuliza kwa nini ya aina 7 ya mafuta? 7, hii nambari 7 ina kazi kubwa sana. Suratul Fatiha ina aya ngapi? Ina aya 7. Lakini 7, wiki ina siku ngapi? 7. Lakini sio hivyo tu, kuitufu Al-Kaaba mara ngapi? Mara 7. Lakini sio hivyo tu, 7, yani wanasema ile nutfa pia inapoingia kuitafuta kuzunguka nutfa ile kuingia katika yai ili apatikane kuumbwa mwanadamu inazunguka mara 7. Lakini 7 Mwenyezi Mungu alivyoizungumza 7, shekhe, ardhi ziko 7, mbingu ziko 7, na kuna miti 7 ambaye Mwenyezi Mungu ameitaja ndani ya Qur'an. Sasa hiyo miti 7 ukitafuta yale mafuta yake Ukachanganya na ukafanyia visomo, ukasoma sura 7 ndani ya Qur'ani, basi Allah anatia maajabu katika hayo mafuta. Mafuta haya ni haya yafuatayo. Kuna mafuta ya mdalasini ya India. Mdalasini, unajua mdalasini? Mdalasini. Na hayo mafuta ni makali sana, na kila mmoja nikimwekea sasa hivi hapa ndio itakuwa ni mara yako ya kwanza toka unazaliwa hujawahi kuyapata mafuta hayo. Tena basi kabla sijayataja ili yaendelee kufanya kazi, nikishamaliza kuyataja tu niyo nishamaliza darasa langu, tunaomba dua, tunatawanyika inshallah. Haya mafuta ni haya hapa. Hebu naomba mmoja achukue awawekee watu mkononi. Kama kuna sehemu inayokuuma jipakae, kama hakuna sehemu inayokuuma jipake usoni. Hayo mafuta toka unazaliwa hujawahi kujipaka, toka unazaliwa, kwa sababu hiyo ni elimu shekhe, sio kila mmoja atakuwa nayo hayo mafuta hayo. Toka unazaliwa leo ndio itakuwa mara yako ya kwanza. Na hata ukijipaka utaniambia, wekea kutosha kabisa eh? Usiweke nukta moja tu, wekea kutosha, mtu akijipaka apate athari ya dawa. Yaani ili mtu kama kuna sehemu inamuuma akijipaka ndani ya dakika 5 tupate majibu yake. Hayo ni mafuta ya aina 7. Wakati unajipaka unasikilizia ladha, afu nakutajia aina mafuta hayo, mchanganyiko wake na visomo vyake. Kama kuna sehemu inaikuuma hata kama ni ganzi, jipakae dakika 5 utaondoka umepona kwa idhini ya Allah. Hakuna mashaka yote katika elimu hizi za tiba. Ukimpata mtu ambaye hana hiana, basi anakuelekeza dawa, na huo ndio ukweli. Na mimi huwa naamini kwamba nikimuelekeza mtu dawa, sio kwamba ndo nimeua ofisi yangu ya dawa, sio kwamba sina maana hiyo. Mimi elimu yangu itakuwa iko pale pale, kwanza ndio inazidi. Ukitoa elimu ndio inazidi kwanza, mali ukitoa inapungua, ila elimu kila unapoitoa inazidi, Mungu anakuzidishia khairi zake. Kwa hiyo mimi huwa naamini kwamba nikitoa elimu hii ya dawa, sio kwamba eti labda ndio nitakuwa ofisi yangu nishaiua, watakuwa watu hawaji kununua dawa. Sina maana hiyo mimi. Mimi naamini kwamba nikitoa elimu watu ndio elimu inaongezeka na baraka zinaongezeka zaidi. Kwa hiyo haya mafuta mimi nakufundisha kabisa. Ukiyapata yatengeneze, kwa sababu leo tupo, kesho hatupo. Umeona bwana eh? Mtu ambaye atashindwa kutengeneza hapo sasa atakuwa na swali lake la kuniuliza, nitamuelekeza namna ya kuyapata. Mafuta ni makali, uongo kweli? Ushawahi kujipaka toka unazaliwa? Na uulizeni, mshawahi kujipaka haya mafuta? Hamjawahi, kwa sababu ndio kwanza tunakuja sisi Masasi kwa mara yetu ya mwanzo. Na hayo nayatengeneza mimi, wewe utayapata wapi kama sio uongo? Wewe vipi bwana? Kuna mwingine utasikia najua, huyu hajui. Wewe ni muongo tu. Kwa sababu nilitengeneza mimi najua nimechanganya nini na nini hapo. Najua. Mpaka nikwambie. Nikikwambia nimechanganya hiki na hiki ndio unaweza kutengeneza. Kinyume na hapo huyajui. Na siri ya dawa ni ya mtengenezaji mwenyewe. Mpaka amue kufunguka mwenyewe bila hiana ndio atakufundisha. Kuna mtu mwingine Shekhe Mikidadi pale mpaka kichwa kinamuuma, bila shaka hali inakuwa tete. Ni makali sana mwalimu wangu. Na ndio mafuta ambayo tunatumia kwa watu wenye mashaitani pia, wenye majini majini. Mtu anaweza akajipaka hapa akapiga kelele nyingi sana. Jana tuliswali msikiti mmoja hivi. Ni wapi ilikuwa jana Ijumaa? Jana Ijumaa tuliswalia Mangaka. Mzee mmoja alikuwa mkorofi, alivyojipaka haya yakapandisha madude. Panda madude yale. Haya mafuta ni makali kwa kweli, ni makali alhamdulillah. Na ukali wake ni tiba, sio sumu. Dakika chache mwalimu. Dakika chache tu yataisha hayo. Wewe usijali kabisa. Dakika 10 ni nyingi. 10 haifiki, 7 tu. Dakika 7. Mpaka 4. Na huo ukali haina athari yoyote wallahi, haina athari yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu, sasa unaona huo ukali huo? Ukali ukipotea na maradhi yale yanapotea kwa uwezo wa Mungu. Hata kama mtu alikuwa na ganzi, ukali ataustahimili ule ukali, ule ukali ukipotea tu na ganzi imetoweka. Kama mtu alikuwa ameparalyze, ule ukali ukipotea na paralyze imetoweka. Kwa hiyo ni mafuta mchanganyiko. Ndio maana nikasema wakati mmeshajipaka nikianza kuelezea mtakuwa makini kujua kwamba kumbe hizi ni dawa kweli. Sasa kumpata mtu anayejua dawa, hapo ndo kunako shughuli. Utampata wapi sasa? Watu sasa hivi ndo tumekuwa mambo ni mengi, tunajishughulisha na mambo mengi ya dunia imetukamata zaidi. Sasa tunashindwa hata kuweka mambo hadharani. Kwa hivyo inshallah kila alojipaka kwanza pole, alafu baadaye utanipa.